Ila kitu ambacho nilitaka niseme, unaweza ukafanya mema 100 lakini kosa moja likaondoa yale mema yote. Yeye Rais Wallace Karia ni rais wa watu wote, Yanga, Simba, Mtibwa, Kagera, Mashujaa na wengine wote. Simama imara katika kulinda heshima ya watu wote na heshima ya kwako wewe. Umeutendea haki sana mpira kwa kipindi chote hichi. Kama kuna watu umewaandaa, umewaamini, umewaweka kwenye eneo waende wakakusaidia katika kuongoza mpira, peke yako uwezi. Wale watu wanafanya madudu, watu wanajitokeza mbele kukwambia baba, ulikuwa safarini, lakini huku nyumbani kuna 1 2 3, mtoto wako miongoni mwa watoto wako analeta barua pale ya malalamiko yake, unaitupilia mbali na unaongea tena na shiti juu, kitu ambacho sio. Unaposema kwamba wanaposhinikiza watu fulani wajiuzuru, wao wamejichunguza ndani yao, wao wasafi wamejiuzuru na wao. Sio kauli za mpira hizo, sio kauli za watoto ambao unawaongoza. Sisi ni watoto umeelewa? Unatakiwa tusimamie haki zetu wote tupate. Ulitakiwa kusimama na kusema kwamba ni kweli nimepata taarifa na barua imekuja, lakini bado tupo kwenye uchunguzi na tupo tunaendelea na hili jambo litakwisha, msio na wasiwasi, tutakupeni taarifa. Basi rais unakuwa umesema. Lakini wewe unaingiza mapenzi yako, mahaba yako, usimba wako.
Gani tena?
Simba yule sasa, usimba ule unauweka umo wa nini?
Kwa kile alichokizungumza Rais Karia ni kwamba kuna usimba ndani yake.
Ndio kuna usimba na hicho kitu ni sumu kwenye mpira. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nimemkumbuka sana Tenga.
Tenga.
Tenga ndio alikuwa rais bora sana miongoni mwa marais tuliokuwa nao. Lakini tunahitaji kuwa na mpira uliobadilika. Hatukatazi wewe kuwa na mapenzi yako, kaa na usimba wako, lakini unapotokea swala la kazi, fanya kazi. Kama kuna vitu haviko sawa, fanya. Unaposema kwamba miongoni mwa watu waliofaidika sana kwenye utawala wako ni Yanga, wamefaidika kwa sababu wana kikosi bora. Yanga na kikosi bora, Yanga na timu nzuri. Ndio maana mpaka sasa hivi tuna vikombe vitatu tumeweka mfukoni kwa sababu ya kuwa na kikosi bora.
Kikosi bora lakini
Simba hajafanya vizuri kwenye utawala wako kwa sababu alikuwa na kikosi kibovu. Tukirudi nyuma, Simba amechukua mara 4 mfululizo, si ndio? Ulikuwa ni utawala wa nani? Wakati Simba anachukua mara 4 mfululizo, alichukua kwa sababu alikuwa na kikosi bora. Una winga Miquissone, una winga Bernard Morrison, pale juu una nani? John Bocco, una Meddie Kagere, una Mugaru. Wote hawa Meddie Kagere, Mugaru na John Bocco wanafuatana kwa kuongoza magoli. Yaani ligi kuu NBC, mfungaji bora wao, mfungaji namba 2 wao, namba 3 wao, wana timu bora. Ndio maana walifanya vizuri. Hasa sisi tunafanya vizuri kwenye utawala wako kwa sababu tuna timu nzuri. Kwa tumeiandaa sisi, sio wewe. Sio, umeelewa? Wakati wa utawala wako timu ya taifa imefika mbali, AFCON mara 2. Ndio tunasema yale mema aliyofanya nani? Kwa hiyo sasa usijitokeze ukatereza kwa kauli moja, watu wanaishika. Kwa hiyo wanayanga wote duniani tumeshika kauli ya kusema sisi viongozi wetu wajiuzuru. Imagine Dar es Salaam Young Africans viongozi wetu mpaka sasa hivi. Hivi Tanzania hii kuna kwenye ligi yetu kuna timu ngapi?
nyingi.
Zipo nyingi. Wanagombea nini? Wanagombea ubingwa. Sisi nani tumechukua mara 3 mfululizo chini ya viongozi hawa, alafu katuambia viongozi wetu wabovu. Tutakuelewa? Unatutafuta raroni. Unatutafuta? Tunakuheshimu. Hey, itumie hiyo herufi R hiyo ndogo, acha kupanda kwenye kubwa. Hey. Sikasema Bugatti. R ni rais, rais ni moja tu. Tumia herufi kubwa kumtaja rais wa nchi. Hii ndogo hii inafuata marais wengine hao.
Ile kauli ya kuambia kwamba kama mmechoka kucheza soka letu mkacheze sinema zetu, ile kauli imekufikia vipi?
Alisemaje?
Mkacheze sinema zetu. Ile kauli imekufikia vipi?
Ndio zile kauli ambazo tunazisema sisi, sio kauli za mpira. Ukiwa kama kiongozi, nataka nikupe siri moja ambayo huijui. Unamwona Engineer Hersi? Engineer Hersi ni rais wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia ni rais wa vilabu vyote barani Afrika. Engineer Hersi ni moja kati ya binadamu waliokuwa bora zaidi kwa sababu anazungumza na kila mtu na kila rika. Hersi, sisi tunakaa naye Hersi, mimi na Mandala, muulize Mandala. Mandala mpaka leo anahangaika kumtafuta Mo amuone wapi.
Rais anampata.
Lakini Hersi dakika moja tu Mandala huyo hapo. Na akapewa mpaka na ushauri mzuri tu. Hersi anamwambia Mandala, we mtoto wa Simba na kuona sana, tucharue sisi watu wa Yanga.
Janga.
Tuseme sana kadri unavyoweza, lakini linda miko ya viongozi.
Usimseme kiongozi moja kwa moja. Nani atakupa ushauri huo? Wewe unaweza, mimi nitoke hapa nikakutana na Mangungu atanishauri hivyo? Ndio kwanza Mangungu ndio unamsikia anakuambia kwamba Dodoma Jiji wameahidiwa hela. Watu wamewaahidi mihela kibao, wamewapa, sasa mwisho wa siku tumewashona sita. Kweli rais wa klabu, mwenyekiti wa klabu, unaongea kwamba Dodoma Jiji wamepewa hela? Wewe umeona? TAKUKURU akikufuata wewe utatoa ushahidi?
Hela nini hiyo?
Huo ndio utofauti wa hawa viongozi unaotuambia sisi wajiuzuru. Viongozi waliokuwa bora, viongozi wanaosikilizwa, viongozi wenye geji ya kafu huko. Unatuambia sisi wajiuzuru. Tuheshimiane mzee, tunakuheshimu sana. Umefanya makubwa kwenye hii ardhi ya Tanzania. Miongoni mwa viongozi wa mpira katika ardhi ya Tanzania wamefanya vizuri pamoja na Wallace Karia.
Inaonekana mpaka kuja kuzungumza hivyo ni kwa sababu ya ile barua yenu na kusema kwamba hamtoleta timu pia uwanjani.
Sababu za sisi kutokuleta timu, ngoja nikwambie, kuna shida kubwa sana katika TFF pale. TFF wanatakiwa wao wasimame kama wao. Unajua, ukiwa ni baba ambaye unasimamia sheria za wewe kama baba, watoto wote shule. Baba siendi shule, sababu za kwenda shule nini? Za kutokwenda shule ni nini? Ukiwa huna sababu ya msingi, tandika bakora. Mtoto mtukutu kama Simba huyu amekataa kuingiza timu uwanjani, tia bakora. Ndio miongoni mwa wale watoto watukutu, ili siku ya siku akuheshimu.
Sio bakora.
Wale kwambie, ili ujue kwamba bodi ya ligi na TFF hawaheshimiki. Na kupeleka bodi ya ligi, mchezo mmoja ulikuwa unachezwa Kaitaba kule, Simba anacheza na Kagera, sawa? Simba anaomba kuahirishiwa mchezo. Sheria na kanuni za kuahirisha mchezo zinasemaje? Utaahirisha mchezo ndani ya masaa 24. Ndio sheria iliyotengenezwa na bodi ya ligi pamoja na nani? Na TFF, kwamba unatakiwa kuahirisha mchezo, taarifa itoke masaa 24. Simba anaahirishiwa mchezo na Kagera Sugar masaa mawili kwenda kwenye mechi saa 8. Tena wamesema bodi ya ligi wenyewe, mechi haiahirishwi, ingieni uwanjani. Watu wamejazana hivi pale, kufika saa 8 wanasema mechi hamna. Umedhulumu haki ya shabiki na pesa yake umekula. Amekanyaga hapo sheria. Umenielewa? Kwa sababu Simba wametaka naye akafuata. Ukirudi nyuma kuna mchezo hao hao Simba Queens wanaocheza leo na Yanga pale KMC Complex wanapoenda kushughulikiwa leo. Wameingia kwenye mfumo wao. Hasira zote za kaka zao zinahamia pale.
Goli 11 kumbuka hicho kifanya sema hata nini. Ila tuendelee kwanza.
Yanga hajawahi kutia mtu nyingi. Simba Queens anacheza na JKT Tanzania, watoto wa Meja Jenerali. Wanapewa taarifa saa 6 mchana. Wao ndio wenyeji pale Mbweni, wanapewa taarifa saa 6 mchana kwamba mnatakiwa kwenda Chamanzi kule, mechi yenu itachezwa Chamanzi. Wanasema sisi twende Chamanzi tena? Jamani, mnatuahirishia leo saa 6 saa hizi tutoke hapa twende kule, tumeshajiandaa huku. Sio kweli. Mtatii sheria, tumesema sisi mtakwenda kucheza na Simba Chamanzi. Sababu za kuwatoa huku hazieleweki. Wale watu wanajiandaa kwenda wapi? Chamanzi, mechi inachezwa saa 10. Wanatoka hapa. Fikiria kitambo cha kutoka Mbweni mpaka kufika Chamanzi.
Noma.
Ni kama unatoka hapo unakwenda Morogoro. Umenielewa? Wanatoka pale wanakwenda. Muda wa kufika uwanjani unawakuta wako njiani, kwa sababu wale walikuwa hawana escort, hawana pikipiki yote ya polisi itakayowapigia kelele wapite njiani. Hakuna. Mpaka wanatoka Mbweni mpaka wanafika hata Chamanzi hawakufika saa 10 hiyo. Yaani mpaka wanatoka pale saa 8. Wanafika maeneo ya mbali huko saa 10. Ina maana muda wa uwanjani utoboi. Simba Queens anahesabiwa dakika, anapewa penalti, anapewa dakika, anapewa magoli 3 na pointi 3 za mezani.
Mapema sana.
Wanasema sheria na kanuni imetenda haki. Simba Queens wamepewa alama 3 za mezani kwa sababu JKT hakufanyaje? Angalia namna ambavyo wamekanyaga sheria, angalia namna ambavyo wamezikanyaga kanuni kwenye mechi ya Kagera na Simba, kwenye mechi ya Simba Queens na JKT, mechi ya Yanga na Simba iliyoahirishwa. Wao ndio walikuwa chanzo cha kukanyaga sheria na kanuni. Na huku ukiangalia nyuma vinasaba viko vinatoka Simba, kwa sababu bodi ya ligi wameahirisha mechi saa 6 kama sikusahau. Yaani ilikuwa ni masaa 4 kuelekea kwenye mchezo wa saa 11. Wanaahirisha mechi wakaisogeza mpaka kufikia saa 1. Yanga wakasema hatutaweza kucheza saa 1 ikiwa tayari mechi imepangwa saa ngapi? 11. Sababu za kuahirisha hazipo. Sababu za nyinyi kuvunja sheria hazipo. Sababu za nyinyi kuvunja kanuni hazipo. Kanuni inasema nini na sheria inasema nini? Tuahirishie baada ya masaa 24, wewe unakuja kuvunja sheria, sisi hatuko tayari. Na hapo ndo nilipogundua kwamba Simba wanahusika, kwa sababu Simba walitakiwa waungane na Yanga katika kuwapinga bodi ya ligi katika kitendo cha kuvunja sheria.
Wanapinga na wanapinga.
Wakubali bwana, ni kweli tunaungana Yanga na Simba, bodi ya ligi mtatusamehe, sisi tunacheza saa 11. Lakini ukajikuta wao ndo wakahusika.
Simba wanataka waende saa 11, Yanga waende saa 11, Simba waende saa 1. Unavunja sheria na taratibu. Sheria unaziandaa wewe, kanuni unaziandaa wewe, miongozo iko kwako wewe, wewe mwenyewe unakanyaga. Vipi Simba na Yanga watakuheshimu? Vipi hizi timu zingine? Mimi nakwambia watu wanaoogopa ni hizi timu ndogo kuanzia Azam kushuka chini. Hawa ndo hawana ubavu, hawana shabiki yoyote wala kiongozi yoyote ambaye anazishabikia hizi timu. Sio, umeelewa?
Sasa kwa hilo lote ambao kwa yote ulilozungumza na kwa hilo lililotokea, wewe nukuu yako hapo ni ipi sasa?
Mimi jambo langu ni moja tu. Jambo langu ni moja kwa manufaa na maslahi ya mpira wa nchi yetu. Tulikuwa tunakwenda vizuri, miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kwenye mpira ni sisi Tanzania. Kwa hiyo ili tufanye vizuri tunatakiwa tusimame hivi imara. Viongozi wayaweke mapenzi yao moyoni, lakini wafanye kazi, watende haki, kwa sababu ukatazwi. Kwa mfano unaona rais wa nchi Samia Suluhu Hassan anaweza akaamua na kwenda Jangwani kuchukua kadi yangu ya wanachama, kwa sababu ametaka yeye ni Mtanzania, ana haki ya kuchagua timu anayotaka. Lakini mimi kuwa mwanachama wa Yanga sio kwamba siwezi kusapoti na timu zingine. Anaweza akaamua kwenda kuchukua kadi pale Simba, kwa sababu Simba kadi za wanachama hawana. Anaweza kaenda kuchukua kadi ya shabiki, inaruhusiwa yoyote. Kwa hiyo Rais Wallace Karia anatakiwa aweke mapenzi yake pembeni, kwa sababu huko kwenye Simba na Yanga, hapa kwenye Simba na Yanga ukitereza kidogo watu wanashika jambo, watakuandama, watakuhukumu kwa sababu ya kile ulichofanyaje. Lakini huku ukiwa una mema mengi umeyafanya. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi kubwa sana ni Wallace Karia kwenye mpira wa Tanzania.